Maandiko kwa Kizungu, tasoma kwa Kiswahili. Tutakuwa tuna machache ya kuongea, naamini ya kwamba Bwana ataenda kutubariki. Machache kabisa ya kuongea. Luka 19 mstari wa 41 mpaka 44 inasema, alipofika karibu aliuona mji. Alipofika karibu aliuona mji, akaulilia ule mji akisema, laiti ungalijua, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapo kujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira na kujiliwa kwako. Hukutambua majira na kujiliwa kwako. Nataka Bwana atusaidie mchana wa leo tuweze kuwa na machache kupitia kwa haya maandiko ambayo nimeweza kusoma siku hii ya leo, ambao ni mambo muhimu na kitu ambacho ninalenga katika mafundisho haya ni kutambua majira. Kutambua majira. Kutambua majira ndio kitu ambacho ninalenga sana. Bwana akatusaidie tukaweze kuelewa. Hapo tumesoma, tunamwona mwana wa Mungu Yesu Kristo mwenyewe, si mwingine. Yesu Kristo mwenyewe si mwingine, akilia, akilia akiangalia mji, akilia akiangalia mji wa Yerusalemu, na alikuwa katika kilima anateremka. Sijui kama wewe unamwona akiteremka, anateremka kwa kilima. Mimi nikiwa hapa namuona akiteremka kwa kilima, hapo juu ya punda, na watu huku wamemzingira, wanacheka, wanafurahi, wanaimba hosana hosana, wakiwa wamebeba matawi na wakiweka matawi chini na kuweka nguo chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba walitambua ya kwamba huyu ndiye yule ambao ameandikwa, huyu ndiye Mesaya ambao tumekuwa tukimngojea, mfalme wa Wayahudi. Wakawa wanaimba hosana, wanafurahi sana. Lakini Yesu hakuwa na furaha, hakufurahi pamoja na wao. Hakufurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anaona na alikuwa anajua. Alikuwa anaona na macho yake, na kuna kitu alikuwa anajua vile anakuona wewe ambao uko hapa. Yesu Kristo ako na macho, Mungu Baba ako na macho, Roho Mtakatifu anaona, Mungu wetu anaona. Alikuwa anaona. Saa ingine tunaweza kuona kama hatuonekani, tunaona kama hatujulikani, lakini anaona na anajua. Alikuwa anajua kitu au wanafurahia, walikuwa hawajui, walikuwa hawaoni, walikuwa hawana habari, hawakutambua. Lakini Yesu akawa anajua na anawaangalia ule mji pale chini, mji ambao unapendeza, ukiwa na ile hekalu ilijengwa na Solomoni isimama hapo, mijengo ya dhahabu, vitu vya kupendeza. Lakini akawa na huzuni na akalia sana, akalia sana, akalia, akalia, akaangalia mji akalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliona watu ambao hawakuelewa majira yao, hawakuelewa majira yao. Nataka nikwambie, kukosa kuelewa majira ni kitu hatari sana, ni kitu kibaya. Wale ambao kuelewa majira hawakulima, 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 hawakuelewa majira.
Hawakuelewa. Yaani ukikosa kuelewa majira, ukikosa kuelewa majira yako, unaingia kwa mateso na watu watahuzunika kwa ajili yako. Yesu alihuzunika, akamlilia mji, akasema natamani kama wewe ungetambua kile ambacho kinaweza kuleta amani katika mji huo. Lakini hawakujua. Kwa sababu gani? Hawakutambua majira, hawakutambua wakati wa kutembelewa na Bwana, hawakutambua. Uko pamoja? Hawakutambua. Yaani walikuwa gizani, walikuwa gizani. Na mara nyingi tunakuwa gizani, tunakuwa gizani kabisa, yaani unakaa gizani kabisa. Na wapendwa wanapenda sana kukaa gizani. In fact, wapendwa ndio wanapenda sana kukaa gizani. Unakuta hata hujui wale watu wamesombwa na maji ni wangapi, hujui hata kunaendelea nini, hata nchi jirani tu hapa haujui, yani hutaki kujua. Maandiko inatosha, wewe unasoma tu Biblia peke yake. Hata news watu wakibeba ile kameme, kanaitwa nini? Kameme, hauna habari, usikilizi. Nasema hai, najua hakuna, ni siasa tu. Hadi hujui, hutaki kujua, hujui. Hata ukipitia mahali magazeti yametandikwa barabarani, maheadline yako hapo yana shout, hutaki kujua ni nini inaendelea. Hiyo ni shida kubwa tulio nao sisi wapendwa. Tunachukulia mambo rahisi, tunachukulia jana ni kama yani leo ni kama itakuwa jana, haujui kesho ama leo inaweza kuwa kuna mambo yamebadilika katika maisha yetu. Wale wakawa wanaendelea pale mjini, wanacheza, wanakula kaimati, wanakula ile kimutu yao, na wanafanya, wanapanda punda zao na farasi, wanavaa, wanaishi tu, wanaishi hapo wakinywa mivinyo, hawaelewi ya kwamba kuna kitu kimetendeka katika maisha yao ambacho kilikuwa ni muhimu sana. Na hiyo kitu kilikuwa kimetendeka katika maisha yao ni kutembelewa na mbingu. Mbingu ilikuwa imeshukia Israeli, kawa imeshuka pale Yerusalemu, kawa imeshuka Masia mwenyewe, Yesu mwenyewe ako pale, si wa kutafuta, ako pale, anatembea na watu, anaingia kwa boma za watu, anakula chakula na wao, anaponya wagonjwa wakiona, anafanya mambo ya ajabu, anatembea kwenye maji wakiona. Lakini hawakuelewa, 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 hawakutambua majira yao, hawakuelewa, hawakutambua. Na kwa sababu ya hiyo wakapitwa na wakati, wakapitwa wakati, wakaambiwa kile ambacho kingewasaidia sasa kimewapotea, kimewaponyoka, kile ambacho kingewasaidia, na kwa kweli kikaponyoka. Ukisoma sehemu zingine na ukijua mambo ya historia, vile mambo ilitendeka baada ya Yesu kuondoka, miaka 70, miaka 70 ambao ilifuata, walifahamiwa, mji ukafahamiwa wa Israeli, watoto wakauawa, wazee wakauawa, watu zaidi ya milioni 1 wakauawa. Na mtu ambaye alikuwa anaitwa Titus alikuwa ni jemedari wa army ya Waroma, kaingia pale na akavunja kila nyumba, kavunja kila ukuta, karibu kila kitu, vile ambavyo maandiko ilikuwa inasema itakuwa hivyo. Ukisoma Mika 3 na katika kifungu cha Mika 3:12 utaona yale ambao yalikuwa yametamkwa. Alikuwa ameona Mika Yerusalemu ikilala chini na katapila hii ambayo ni tingatinga ikipitia juu ikiflate, yaani pawe pale hakuna mji ulikuwa pale. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Na maandiko yanasema in the process watu zaidi ya milioni 1 waliuawa, na watu ambao mathousands ya watu wakauzwa kama slaves, wakaenda kutumika kwengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakutambua majira, hawakutambua majira. Yaani kukosa tu kutambua majira. Na Mungu anaomba atusaidie sisi ambao tuko hapa tukatambue majira ambao tunaishi, Tutambue season ambao tuko ndani. Wengine unajua tunakaa tu, hata hatutaki kuwaza ni nini itatokea kesho, ni nini itatokea mwezi ujao, ni nini itatokea mwaka ujao, ni nini. Yaani you are living for the day ni sawa sawa, lakini unastahili kutambua hii siku ina signify nini katika maisha yako. Kukinyesha ina maana gani katika maisha yako? Ukiwa kwa ibada kama hii ya siku ya leo inamaanisha nini katika maisha yako? Hiyo ndio kutambua majira, na majira ambayo tunastahili kutambua sana ni majira ya kutembelewa na mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anapotembea, kila mahali anatembea, anatenda mema, na anatenda mema kwa wale ambao wamemtambua ya kwamba amekuja. Haleluya! Wanamtambua mpaka umtambue. Huwezi pata kitu kwa kitu utambui, sasa kutambua unapitwa. Haleluya! Nakuta umepitwa, unapitwa. Abrahamu alikuwa ni mwerevu. Abrahamu aliona watu watatu wakiwa mbali huko, akawaona huko akifanya mambo yake, akaangalia vizuri, akaangalia, sema wale watu wale siwajui, kwa kweli siwajui, lakini mmoja katikati yao, mmoja katikati ya wale watu, mmoja katikati ya wao akaona kwamba mmoja katikati ya wao anakaa kama ni Bwana mwenyewe. Haleluya, anakaa kama Bwana mwenyewe. Hapo confuse Yesu na wengine, huwezi kumconfuse Yesu na wengine. Haleluya, haleluya. Akajua yule si wa kawaida, na akakimbia kaenda akawaambia nini? Akawaambia, tafadhali karibuni, tafadhali karibuni, tafadhali karibuni, karibuni, karibuni. Akawakaribisha, akawaosha miguu, akawachinjia, wakala wakashiba. Na wakati ambapo walikuwa wanaondoka, akauliza, ako wapi Sarai mke wako? Ako wapi Sarai mke wako? Ako wapi? Sarai amejifanya bisibisi kule jikoni, anafanya zile delay tactics ndio wanaume waongee kiume huko nje. Wakasema hivi, wakasema ya kwamba mwakani huyu atanyonyesha, huyu mke wako atanyonyesha. Akacheka pale chumbani, akacheka kwa sababu gani? Amegonga miaka ambayo si ya kuzaa, lakini kukawa kuna neno ambalo lilikuwa limetamkwa, kuna ahadi ambayo ilikuwa imepeanwa, na hiyo ahadi Bwana anafuata ahadi zake mpaka anazitimiza, hata lipite wakati gani. Mungu wetu ana wakati, kama alilisema, ukiwa ni mchanga, hata ukiwa katika tumbo la mama yako, Bwana ataitimiza. Hata kama wewe umezeeka, ataitimiza, kwa sababu neno lake alipiti na wakati, na neno lake ni la kila wakati, akilitamka linakuwa. Anasema yeye si mwanadamu aseme na kose kulitimiza. Akisema atatimiza katika maisha yako, atalitimiza katika maisha yako, hata kama kuna mapito yatakuwa hapo katikati ikitangulia. Haleluya, haleluya. Saa ingine kunakuwa na milima na tuvilima, unaweza kuwa hata na bahari ya kupitia. Haleluya. Lakini Bwana atakufikisha tu, alipoahidi atatimiza. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo Bwana naomba atusaidie tukaelewe majira ambao tunaoishi, nyakati ambazo tunazoishi sisi wenyewe ni nyakati ambazo sisi wenyewe hatuwezi kuziishi bila msaada wa Mungu. Hatuwezi, hata tukafanya nini. There is no shortcut, there is no other way. Hauwezi kuishi bila kusaidiwa na Mungu. Hauwezi kuishi bila kusaidiwa na Roho wa Mungu. Hata ukawa na hekima gani, hata ukawa na mamlaka gani, hata ukawa na uwezo gani, hata ukawa na bidii gani, hata ukawa na nini. Tunaishi nyakati ambazo forces za ulimwengu ziko high, ziko tense, ziko tense, ziko juu. Kila mmoja wetu lazima akubali aongozwe na Mungu kama kuna mahali utaenda. Haleluya, haleluya. Na usipotambua hayo majira, taanza kuwa na michezo ya kiroho. Leo hiko ndani, leo kesho huko nje, unaanza kuishi michezo. Nataka nikwambie, lazima utambue majira. Kila wakati tunapotambua majira ya kutembelewa na Mungu na anapotutembelea, tumetambua na ametutembelea, mambo mengi yanabadilika Katika maisha yetu. Amen. Haleluya. Miujiza inaanza kutendeka katika maisha yetu na ahadi za Mungu zinaanza kutimia katika maisha yetu. Amen. Kwa hivyo Bwana atusaidie tukaelewe tunaishi kwa majira gani na tukaweze kuwa tayari. Tukaweze kuwa tayari kwa sababu peke yako, nataka nikwambie waziwazi, hautaweza. Namhitaji Yesu. Haleluya. Na una siku muhitaji tu, lazima uwe more committed to the things of God kama utasurvive na maisha tulio nao. Haleluya. Haleluya. Mimi nakwambia ukweli na uwazi, hautasurvive. Ni sawa? Manake hapa duniani zile ambazo kuna roho mbili zinafanya kazi, roho wa Mungu na wa giza. Hakuna katikati, hakuna mwingine hapo hapo katikati. Ukitaka kuwa mwepesi na yaani ukitaka tu uwe ni chombo rahisi, wewe kaa tu ukiwa uko committed na mambo ya Mungu. Sawa sawa. Sawa sawa. Utakuta kuna yule anakuwinda usiku na mchana. Usiku na mchana. Kuna njia ingine utaona. Hakuna. Ukikosa huyu utapata huyu. Hakuna mmoja ambaye ako hapo katikati. Hakuna, huwezi kusema huyu hana roho wa Mungu na huyu hana roho. Yaani hana roho wa Mungu na hana roho ya shetani. Sasa anaishi na roho gani? Ni roho gani inatawala maisha yake? Na hakuna roho zingine. Ni roho, si roho ya paka, hakuna roho ya paka. Haleluya. Tuko pamoja. Ni roho wa Mungu na roho wa shetani ndio anatawala. Si ni sawa? Kwa hivyo nataka Bwana atusaidie ukaelewe majira tunaoishi sasa ni maisha ambayo si ya mchezo. Ni wakati ambapo hatustahili kuchezea maisha yetu. Ni lazima tusimame na tusimame na ukweli tunaojua ya kwamba Yesu anatupenda. Yesu ako na mipango mizuri juu ya maisha yetu, na yeyote yule ambaye anayejipeana kwa Yesu, Yesu ana shida na yeye, anakutana na mahitaji yake, anamhudumia kwa njia nyingi. Yesu Kristo ni mwaminifu, anapenda kila mtu, na anasema kila mmoja wetu ako na mipango juu ya maisha yake, lakini kuna adui anakimbia ahead of time aweze kublock ile njia ya Bwana, usiweze kupokea kile ambacho Bwana ameweka kwa ajili ya maisha yako. Na kwa sababu ya kwamba sisi hatutambui majira kama Jerusalem, tunakuta tumekuja tumefahamiwa na mambo ambao yanatupotosha. Kwa hivyo wewe ambao uko hapa, ni lazima ukajiamulie wewe mwenyewe ile njia ambayo utakaoishi. Tuko pamoja. Kuna mambo mengine mchungaji hawezi kukulazimisha. Kuna mambo mengine hata mzazi hawezi kukulazimisha. Mambo ya maisha yako ni maamuzi yako. Nasimama unasema ya kwamba kuanzia siku ya leo mimi sitakuwa huko, nitakuwa huko na nitakaa huko. Si kuingia na kutoka, hapana. Kiingia ukitoka inakuwa sasa huwezi kuishi. Haleluya. Ni lazima ukaamue. Kama ni kumwishia Yesu, nimeokoka, hii ndio njia nitapitia na nitasimama na yeye na nitamuomba yeye ambaye ni Mungu aendelee na kunihudumia na kunionyesha na kunijulisha majira. Mambo mengi tunakosa kwa sababu ya kukosa majira. Ukikosa majira, ukistep tu vibaya katika maisha yako, ukistep tu vibaya katika maisha yako, kuna majira utayapoteza. Kuna wakati ambapo utaupoteza katika maisha yako kwa sababu haukutambua majira. Roho wa Mungu peke yake ndiye anatusaidia kutufundisha na kutufungua tukaweze kuelewa majira yale ambao tunayoyapitia, yale ambao tunayoyapitia. Yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye Roho wa kweli, yeye ndiye anayetufunulia na kutujulisha mambo yote, na ni lazima ukamwegemee yeye na ukamwombe ajae katika maisha yako na akaje na ufunuo ile ambayo tulifundishwa asubuhi, ukaelewe na wakati akafunulie, akuonyeshe revelation ya kila jambo ambalo linatendeka katika maisha yako. Tuko pamoja? Sasa hiyo ukiwa unajua ni ngumu sana kupitwa na wakati.
Kwa sababu atakueleza. Leo nasikia watu wanasimama nasema ya kwamba kuna jua kali, jua ni mingi, ni mingi, lakini wanakuambia nenda ukalime shamba. Naona siku ambazo zinakuja within 2 weeks, within 1 month kutanyesha. Na wao naona kama nimezaa, naenda kukaa. Kuna mtu aliona mvua kule, kaanza kuisikia ikiguruma akiwa amelala. Haleluya. Kaanza kuiona. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho wa Mungu anakufunulia. Saa ingine anaweza kukuonyesha vitu na ukakosa kuelewa ni nini kinaendelea, ni nini kinaendelea. Nakumbuka wakati wa magonjwa ya corona, nilikuwa mgonjwa na nikiendelea kupona nikaona ishara ambazo sikuelewa maana yake kabisa, sikuelewa, na nikaomba na nikaacha. Haleluya, haleluya. Nikaona ishara ambazo kabisa kabisa hata jana nilikuwa naziongelelea kwa sababu sikuelewa ni nini Bwana alikuwa ananionyesha. Haleluya, haleluya. Na asubuhi Mtiso akihubiri nikapata tu ufunuo nikiwa pale. Baada ya hizo siku mingi tuko pamoja, nikakuja vizuri kafiti ile ambao nilikuwa nimeona. Amen. Nikaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu atakutanguliza ikiwa wewe umemwomba Mungu, amekupatia roho wake na roho wa ufunuo hapo ndani yako, atakuonyesha nyakati, atakueleza nyakati ambazo zitakuja, hata kama ni kwa ishara atakuonyesha. Na siku moja utasema, ile nilikuwa naona ni ile, ile nilikuwa naona kumbe ndio hii ambayo inatendeka kwa sasa. Maombi yangu ni kwamba kila mmoja wetu ambao wako hapa, Bwana akusaidie, usichukulie mambo rahisi. Angalia na macho ya rohoni, uulize kwa nini mambo haya yanatendeka katika maisha yetu. Ni kwa nini mambo haya yanatendeka kanisani? Ni kitu gani ambacho Mungu anataka kutimiza katika maisha yangu? Ni mambo gani ambayo yanaendelea? Na ukifanya hivyo, Bwana wa majeshi ataweza kukuweka in line na kile ambacho na makusudio yake na mapenzi yake. Na ndio sababu hapa tuko na prolonged period ya kufunga na kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuhitaji season ambao tuko nayo, season ya majira ya Bwana yaje atupite bila sisi wenyewe kuweza kujua yale mambo ambayo yanaleta amani, mambo yale ambao yanaweza kuleta msaada katika maisha yetu. Ndio tunakuona tunaishi vile ambavyo tunaishi. Hatuishi hivyo kwa sababu ya kwamba ni jambo la kawaida, ni kwa sababu kuna majira tunayatambua, na Bwana akusaidie utambue majira tulio nao ni majira ya kujiliwa na Bwana, ni majira ya kutembelewa na Mungu. Mungu wetu hayuko mbali, Mungu wetu ako hapa katika nyumba yake. Na kila roho ambayo itakayofunguliwa kwa ajili ya Bwana, kila roho ambayo itafunguliwa kwa ajili ya Mungu, Mungu hana mambo ambayo hawezi kuyafanya. Ahadi zako kimkaribisha, ahadi zako kimfungulia moyo wake, anakutana nazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anapenda watu wake. Haleluya. Lakini sasa you must position yourself. Kwa sababu position yourself, utakuta kuna mambo yamekupita. Haleluya. Haleluya. Utapitwa tu utasema, hey, leo kelele nasikia pale ilitoka wapi? Nakumbuka wale watu walikuwa kule chumba cha juu kule Jerusalem. Unajua wale wafuasi wa Yesu walikuwa ni wengi sana. Siku moja alilisha watu 5,000 na zaidi. Lakini wale walikutwa pale wakiwa wanatambua majira ya kujiliwa walikuwa ni 120. Wale wengine nafikiri walikuwa huko nje wakikula kaimati, wamekaa wamechoka, nasema wacha tushuke tukakule kidogo, twende tukavijana. Wakatoka wakaenda. Wakiwa huko, kwa sababu ya kutambua majira, wakasikia makelele huko kwa chumba cha juu, watu wanapiga makelele, watu wanaabudu, watu wanaongea na ndimi. Wakauliza ni nini imetokea, ni nini imetokea kule juu tunastahili kuwa. Kaona kinapita, wanashuka, sura zao zimebadilika, usemi wao, macho ni mekundu, wametembelewa na Bwana, wametembelewa Na Bwana wamebadilishwa. Kwa sababu gani? Hawakutambua majira, wakakosa. Haleluya, wakakosa. Unajua tunakosa mambo mengi. Acha nikwambie, ukikosa kujua majira hata ya siku za kila siku ya maisha yako, unakosa mambo mengi. Amen. Lazima ukatambue majira, na mwenye kukusaidia peke yake ni Roho Mtakatifu. Huyo ndiye anaweza kukusaidia. Uko pamoja? Huyo peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Sisi kwa akili zetu hatutaweza. Tutakuwa naangalia tu nasema, ai, na hii sasa inamaanisha nini? Hii ni nini? Nauliza hii ni nini? Hii ni nini ambayo iko hivi? Lakini Roho wa Mungu atakwambia, hii season unaona, hii hiyo kitu unaona, hiyo kitu unaona. Hai. Sasa ndi maana yake ndio hii. Si sawa? Hii ndio maana yake. Hiyo kitu umesikia ni mimi, ilikuwa ni mimi ifanya hivi juu ya maisha yako. Amen. Kwa hivyo naomba Bwana atusaidie. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13, however when he the Spirit of truth has come, he will guide you into all truth. Ukiwa na Roho wa Mungu atakuonyesha kila kitu, atakueleza, atakuonyesha yale ambayo ulikuwa yajui. Ndoto zako atazifunua, vile alifanyia Danieli na Joseph. Funulia ndoto zako uzielewe, atakuonyesha yale ambayo ulikuwa umeyaona katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo maombi yangu na ujumbe wa leo, usikubali kupitwa na majira. Usikubali kupitwa na majira. Yale yanaendelea hapa kanisani na yale yanaendelea katika ulimwengu, usikubali kupitwa na majira. Amen. Tuko pamoja. Nataka nifike hapo, sitaki kuendelea sana. Nataka nifike hapo na Bwana ataenda kutubariki. Sijui kama ni